Mabibi na mabwana, karibuni Rabaone TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufika Rabaone TV, mimi naitwa Kijana Nasro wa Rabaone TV. So nikualike Rabaone TV na tukaangalie au leo nimekuletea tukaangalie ushuhuda. Huu ni ushuhuda wa mfuatiliaji wa Rabaone TV. Amefuatilia sana Rabaone TV kipindi toka tupo tunaitwa Rogers TV. Kwa hiyo amefuatilia mwanzo mwisho mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, na leo hii mwenyewe anashuhudia kwamba kwa kweli Rabaone imemtoa mbali na hadi ameanzisha naye kampuni yake inaitwa kwa jina la Safi, sijui Safi Product, na bidhaa zake zinaenda kwa jina la Safi Soap. Anatengeneza sabuni za magadi sasa hivi na Sumbawanga nzima imeshamtambua. Kwa hiyo nimeona nikuletee ushuhuda wa mtu mwenyewe kwamba ameshuhudia na amefanya vitu kutoka hapa Rabaone TV. Vitu hivi amefanya online. Yaani hatujamtembelea kwake wala hatujamwambia njoo huku tukufundishe. Amefanya kila kitu online na kwa sasa hivi kwa kweli anafanya kazi nzuri sana, hata product zake zinakuwa nzuri na yani sijui nikwambieje. Kwa hiyo hata unayeniangalia sasa hivi, wewe mfuatiliaji wa Rabaone TV, umetufuata bado tupo Rogers TV hadi leo hii hujaanza kuzalisha bidhaa yoyote, mimi nitaendelea kukushangaa tu kwa kuwa mafunzo tunayoyatoa na ni bure kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwa unazalisha mifuko, unaweza ukaanza kuzalisha mifuko sasa hivi, kuzalisha sabuni za magadi, shampoo, nini, batiki na mambo mengine mbalimbali ambayo tunawafundisha na tutakayoenda kuyafundisha hapa hapa Rabaone TV. So mimi nimependa sana huyu mdada alichokifanya, ni ujasiri wa hali ya juu, na amefanya kwa sababu alikuwa na malengo, anataka afanye kitu fulani, na kwa kweli amekifanya na matokeo yake anayaona sasa hivi, na yeye ameshakuwa mtu mkubwa, Sumbawanga nzima anatafutwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na wewe unaweza kukifanya leo hii na ukaanza kupiga hela au ukafanya kitu kikubwa sana. So nikualike tu Rabaone TV, na picha hizo hapo chini unaziona ni za chai. Hii chai ni za majani ya chai, sorry. Hii chai inaitwa Tamu Chai. Hii Tamu Chai kwa kweli ni nzuri kwa magonjwa ya moyo, inarekebisha, inasafisha figo na inarekebisha, yani inarekebisha wingi wa sukari mwilini, inarekebisha wingi wa sukari mwilini, pia shinikizo la damu. Chai hii inafanya kazi. Kwa hiyo inauzwa sasa hivi hapa madukani na inapatikana kwa bei ndogo sana, kwa 2500 tu kikopo kizima hicho au kipackage kizima hicho unakipata kwa shilingi 2500. Ni chai nzuri sana, unaweza ukaitafuta pia wa vitambi, nyewe wa vitambi, au unataka kidogo kuwa na mwili soft soft, ila sio wa kwangu, wa kwangu ni mdogo sana. So achane na hiyo. Kwa hiyo tafuteni chai hiyo hapo, namba zipo hapo zinapita kwenye screen yako, wapigie moja kwa moja wauza chai. Itakufikia popote ulipo Tanzania nzima, hata nje ya nchi tunaweza tunaiagiza. Ukiwa na Rabaone hakushindikani kitu chochote. Kwa hiyo chai hiyo hapo, majani ya chai hayo hapo, sorry, majani ya chai hayo hapo, yatafute na wewe uyatumie uone manufaa kwa chai hiyo. Hii ni Rabaone TV, tukamwangalia dada yetu Safi kutoka Sumbawanga atupe mrejesho wake au atupe ushuhuda wake kutoka huko Sumbawanga na jinsi Rabaone TV ilivyo. Na hivi ndivyo mjasiriamali huyu anavyoanza kazi zake za uzalishaji wa sabuni hii ya magadi kwa msaada wa familia yake, wadogo zake na ndugu zake wanafanya kazi hii kuwa rahisi kwake. Mwisho wa siku wanaweka sabuni zao kwenye mold au kwenye maumbo ya kuzalishia sabuni na kufanya kazi zote ambazo zinahitajika kufanyika kwenye mold hiyo na kuweka rangi kama kawaida, na uzalishaji unaendelea kama kawaida. Akiwa na msaada wa ndugu zake, kazi inakuwa rahisi sana kwa mdada huyu hapa ambaye ni mjasiriamali.
Ngoja sasa maneno. Ndio unafanyaje? Eh?
Na mwisho kabisa, dada huyu mjasiriamali anapambana kwa nguvu zote, anatumia nguvu za mwili, nguvu za mikono, kila kiungo chake cha mwili kinafanya kazi ya kuanza kukata Sabuni hizo za miche, na baada ya hapo sabuni hizo zinaingia sokoni moja kwa moja. Na hiyo ni kazi ambayo amejifunza kutoka online kupitia Rabaone TV online. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya kama anavyofanya dada huyu, na unaona kabisa yupo kwenye hatua ya mwisho ya ukataji wa sabuni hizi hapa za magadi.
Yeah.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Safiruda, natokea Sumbawanga, ni mjasiriamali wa sabuni za magadi. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwashukuru walimu wangu ambao ni Rabaone Production. Rabaone hawa ndio walionifundisha mimi kutengeneza sabuni za magadi. Ninapenda kutoa shukrani zangu sana kwao kwa sababu wamenifanya sasa hivi nimekuwa juu, nimekuwa na jina kubwa sana, naitwa Safi Soap ya sabuni za magadi. Nimefikia hatua mpaka sasa naanza kufungua kampuni yangu mwenyewe ambayo inaitwa Safi Soap. Kwa kweli ni watu wazuri sana, na kuwafahamu wao nimefahamu vipi? Siku moja nilikuwa natembelea YouTube nikakuta Rabaone, nilikuwa lengo langu nitaka nijue kutengeneza sabuni za magadi, nikakuta pale wameandika Rogers TV. Kipindi hicho nilikuwa na Rogers TV. Nikachukua namba zao za simu. Baada ya kuchukua namba zao za simu tu nikawapigia simu nikahitaji kwamba naomba nifundishe jinsi ya kufanya na kutengeneza sabuni za magadi. Baada ya kutengeneza wakanielekeza jinsi ya kutengeneza sabuni ya magadi, niandae kitu gani hichi na hichi na hichi, nikajikuta nimeandaa vitu vyote nikaanza kutengeneza. Yaani kwa online tu nimejikuta nimejua kutengeneza sabuni za magadi bila kutumia gharama kubwa sana. Yaani ni gharama ambayo sio kubwa sana kihivyo. Nawashukuru sana, yaani wamenisaidia. Yaani kwa ujumla wamenisaidia sana. Bila wao singefikia hapa nilipo sasa hivi. Nawashukuru sana. Rabaone mko vizuri. Yaani nimeita hapo Rabaone kwa sababu tangu awali nilikuwa naita Rogers, na sasa hivi wamebadilisha jina wanajiita Rabaone. Sasa ukiingia YouTube utawakuta kule kwa jina la Rabaone. Nawapenda sana Rabaone, mmenisaidia mno na bado naendelea kuwa na nyie muda wote, saa yote, kwa sababu bado nahitaji kuendelea kujua zaidi ya hapa. Sio hicho tu, nahitaji kujua mifuko, jinsi ya kutengeneza mifuko, wanasema vifungashio. Nahitaji kujua jinsi ya kutengeneza sabuni za kuogea, kila kitu. Nawashukuru sana Rabaone, kwa vizuri.
Yes, nadhani sina na cha nyongeza na siwezi kuongeza chochote. Ngoja nivue na mawani. I say mtu anafuatilia somo moja kwa moja kutoka online, yupo kwake, sijui amekaa sehemu gani, sijui yukoje, anafuatilia akiwepo online na simu yake, na anaweza kutoa product ile ile aliyoifuatilia kutoka mtandaoni. Ni jambo jema sana. Nitakushangaa wewe mfuatiliaji wa Rabaone, unaendelea kutufuatilia hadi leo hii, hujazalisha hata mfuko, hujazalisha hata sabuni, au hujajifunza hata kutengeneza batiki au kitu chochote kile ambacho tumeshawahi kukitengeneza. Kwa kweli nitaendelea kukushangaa, nitasikitika sana na nitaendelea kushangaa. Na isitoshe tunaenda kumaliza mwaka sasa hivi, tunaenda kumaliza mwaka, hujafanya chochote tena, mwaka uanze hujafanya chochote. I say wewe utakuwa mtu wa ajabu. Wanatupigia simu watu kutoka Oman, wanatupigia simu watu kutoka DRC, wanatupigia simu watu kutoka Australia na sehemu mbalimbali huko Kenya, yani ni sehemu mbalimbali ambazo wale ambao wanajua kuongea Kiswahili wanatufuatilia vizuri sana. Kwa kweli wanatufuatilia vizuri sana na wanatoa mirejesho yao. Kwa hiyo na wewe fanya kitu, sijui tukusaidieje sasa. Sijui tukusaidieje. Mafunzo ni bure na hata kama yanatoka kwa gharama, ni gharama ndogo sana. Unamiliki kiwanda, unamiliki biashara yako. So sijui nikusaidieje. Basi tuishie hapo. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kuniona hapa, mimi naitwa Kijana Nasro wa Rabaone TV. Basi endelea kusubscribe, endelea kusambaza video kwa ndugu jamaa na marafiki, pia sambaza video kwenye magrupu ya WhatsApp uliopo. Mwalike ndugu jamaa yako na rafiki yako naye afike hapa Rabaone ajimegee chochote atakachokijimegea hapa. Tunaenda kumaliza mwaka, aende kumaliza mwaka na bidhaa yake au na kiwanda chake pia. Pia tutapindua mwaka kwa bidhaa zingine. Hii Rabaone TV ni kuombe tuendelea kuwepo hapa, tutajifunza mambo mbalimbali ya ujasiriamali na mengi yanakuja. Usikose video inayofuata mafunzo zaidi. Mimi Kijana Nasro, tufuate kwenye mitandao ya kijamii Rabaone_product Instagram na Facebook. Pia mimi naitwa Kijana @KijanaNasro kwenye mitandao yote Instagram, Facebook na Twitter.